Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationsTv? Kwenye best interview ya leo nipo na Arotoni on this one ambaye alikuwa ni msanii wa After All Brand. Najua mengi tumeona na mengi tunajionea peke yetu, sio kuwa mpaka tuelekezwe kama watoto wadogo. Na pia tuliona Wizzy Gang alitoka gerezani. Arotoni alikuwa ni mmoja wapo wa watu ambao walimpokea kwa furaha sana, na alikuwa ni mtu ambaye alimpambania sana mpaka Wizzy Gang afikie kutoka gerezani. Lakini sasa hivi tunashindwa kuelewa Arotoni akuingiza verse kwenye Kamdomo kwa nini, na shida ilikuwa nini? Na vipi tumuone tena Arotoni kwa Wizzy Gang ama tuone akitembea kwa pamoja? Nataka nifahamu shida ilikuwa nini, na pia mimi sawa na Toto Paziana Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera Director Say, kama ni first time kuingia kwenye VibrationsTv, fanya kitu ni kusubscribe, like, comment, utakomentisha zaidi. Kaa nami. Inakuwaje kaka?
Kama kawa sana.
Makawa. Poa bro.
Tupo sana
Upo. Poa. Inakuwaje kaka?
kama kawa.
Fresh.
Gari ana blaze bro, tumepoa poa.
Kona Arotoni. Poa, shida nini?
Hamna, si ndo asubuhi asubuhi bado watu wanamka amka hii mzee.
Yeah. Kwa hiyo ndio umeamua kukimbia maeneo ya porini porini kama uingie town set
Hamna, ni hivyo tu, unajua mazingira ya camp popote ni pale pale tu.
pale pale. Arotoni ana mke ama vipi? Maana naona kama style kama kibachela bachela hivi sielewi.
Nitakujibu siku nyingine.
Kwa nini usijibu leo ama kwenye media unaogopa watu wasijue kama una?
Nitakujibu siku nyingine.
Asante sana. Vipi kwa kazi inaendeleaje siku hizi?
Gari ana bless. Kuna vitu ambavyo naviandaa, kuna vimachupa naviandaa tu soon. Naweza nikaanza kuvidondosha. Yeah.
Kuna machupa yanaandaa suni kupitia After All Brand ama peke yako?
Peke yangu.
Peke yako.
Yes.
Na kwa nini usifanye kwenye After All Brand?
Kwenye after kuna changamoto nyingi ambazo zimetokea sasa hivi na ndio maana kuniona hata kwenye nyimbo sijaimba. Yeah.
Kwanza baada nitaka niingize, sema tumeingiza sasa hivi, acha ni keti flash kwa sababu tuzungumze kiusahihi sana. Na unajua tulikutegemea sana kipindi Biguru alivyotoka gerezani, na ulikuwa ni mtu ambaye ulianza kuposti status yako, ukaonyesha shauku na mke wake wa pili kama wa kwanza kama sijakosea, na mlikuwa na furaha sana, mlilewa, mlisherekea na kiongozi wa sanaa, lakini tukashindwa kuelewa tangu Wizzy Gang atoke gerezani, tulikuona one day siku ile tu ambayo mlikuwa naye. Unaona, baada ya hapo tukaona wakaingia studio, wakaingiza ngoma ya Kamdomo. Wakafanya Kamdomo, lakini hatukumuona Arotoni, na ni mojawapo wa ndugu ama familia ya Biguru.
Wizzy Gang ni familia yangu pia, lakini kuna vitu ambavyo vimetokea kwa upande wake kunifanyia mimi mwenyewe sijapenda, na baadhi ya watu wengine pia hawajapenda, na pia pamoja na familia yangu pia hawajafurahia. Kwa sababu Wizzy Gang pia alipokuwepo huko tulimpambania sana. Mimi ndo ni mtu ambaye nilitafuta kina yeye Madini, nikamtafuta Nyago, tukapiga prom, tukazunguka mtaani, tukaanza kutangaza pia watu ambao wako mambele wakatoa support. Pia watu ambao wasanii wako humu pia wakatoa hata elimu ya mia yao. Mambo yakawa yameenda kama hivyo, tukaenda kwenye familia, japokuwa familia penyewe na wenyewe ilipambana kwa njia zao zingine, lakini kwa umoja wa wasanii na pamoja na sisi na kina Nyago na kina Emadi tulikuwa tushapambana kwa muda mrefu. Kwa hiyo alipokuja pia na siku kama nilimpokea, na mimi ndo nilikuwa ni wa kwanza kupost ile clip kwenye status yangu ya WhatsApp, na hapo hapo media nyingi zikawa zinanitafuta. Lakini tuliendelea kuishi pia, kuna connections zikawa zimekuja. Ndo ile anaandaa sijui party yake, Wiz Party tarehe 31. Tulikuwa kwa pamoja tunashirikiana, na nafikiri kuna clip tulizichukua kwa kugawa zile, kwa kutangaza zile kadi nini. Lakini pesa na Masiti nafikiri nahisi ndo alisupport, wakatuambia twende studio, tukaenda kuandaa nyimbo. Ilikuwa ni kwa Tusei. Ilikuwa inaitwa Abecha Tata. Ndio ilikuwa ni nyimbo ya kwanza hii. Nyimbo ya pili akasapoti boss Gabriel Mboto, tukaenda kwa Alex, ndio ile Kamdomo. Mimi nilikuwa nimeimba. Na nahisi kwamba rafu mimi ninayo, rafu mimi ninayo. Ninayo rafu. Na nimejitapa kabisa mwanzo.
Lakini ilikuwaje mpaka ukafikia kutoa verse yako? Hapo ulitupa story short na tumekolewa, lakini nataka nifahamu ilikuwaje mpaka verse yako ikatoka na vitu gani ambavyo alikufanyia kama Biguru?
Ili mradi sasa hiyo sauti itolewe. Ile Kamdomo mimi ndio nilikuwa nimeshika chorus. Mdogo wangu Lux ndo alienda kuweka sasa pale. Ilikuwepo issue ya Bennett. Bennett nafikiri unafahamu, brother Bennett.
Fahamu alifanyaje Bennett?
Ndo alikuwa amesupport, yani aliniambiaga kwamba kuna detail nafikiri nilichat naye. Tulikuwa tupo kwa Wiz tena, hapa ndo bado ametoka toka. Siku hiyo tulikuwa tuko pale, akaniandikia message, anatoa nataka muandae nyimbo mtu tatu. Wewe, Frank Sio pamoja na nani? Na Wizzy Gang.
Mimi nina idea na mimi nitawapeni idea ya kufanyaje ya muimbe. Nitatoa tu idea alafu nyinyi ndo mtaandika, mnajua jinsi gani mtakavyofanya, mtakavyotengeneza. Tukawa tumekubaliana kila kitu fresh siku hiyo. Alitusupport kidogo pale kwa kina Wizzy, tukafry tena vitu vingine nini fresh. Akatuambia kwamba ataagiza mzigo itakuwa ni Ijumaa. Ijumaa ikawa imefikia. Siku hiyo ilikuwepo ni mechi ya Aba na Ada. Siku hiyo tukaenda kwa kina Frank Show. Frank Show akaniambia kwamba kuna pesa tayari nahisi kwamba imeshafanyaje, imeshaingia. Yeah. Tuko pale washikaji pale, tukawa tumekubaliana bana, sisi tutaendaje mpirani hivi, nataka tufike sehemu mradi tufanyeje, tuweke vitu vingine safi alafu tuende sasa mpirani. Tukawa tumemaliza mambo yetu pale, tukaenda mpaka mpirani. Mpirani kule tumekaa kaa, mpira umeisha, wamekutana kina Tendekete kule nini, wakawa wamepeleka sehemu wapate vyupa nini fresh, unajua. Sasa pale jamaa alikuwa amenunua pombe kali, unajua mimi pombe kali waga situmiagi sana. Kwa hiyo nikamwambia bwana, mimi pombe kali waga situmii. Nikabidi mimi kwa bili yangu mimi mwenyewe nikajinunulia chupa moja. Nikapiga afu nikaondoka, nikaacha nimemwaga wenyewe pale kakake na Wizzy pale Nosman, nikaacha nimemwaga mimi nachomo. Kuna mazingira ambayo mimi siyaelewi, mimi nachomoka zangu. Yaani mimi niko nyumbani tu. Yaani kama nimefika kama dakika 5 tu, nilikuwa naongea WhatsApp na mtu fulani. Wizzy akapiga simu. Oa, Tony, mimi sitoimbaga na wewe tena. Sijui na nini na nini. Mbona unataka kutupanda kichwani sijui na nini na nini. Mimi nikafikiri jamaa asha lose control kwa sababu ashapiga vyupa huyo. Nikamwambia nilichomjibu nikamwambia, "Oa bro, acha kupanic, kesho asubuhi sisi tuna kazi, tunaenda kurekodi ile kazi ya Bennett. Kwa hiyo unatakiwa uwe no serious sana, usitumie pombe nyingi." Mimi nikawa nimekata simu nice. Ilipofika asubuhi nimempigia Frank na yeye alikuwa apokea hata simu zangu. Nikampigia Wizzy, nilikuwa simpigii simu, nilikuwa nampigia tu Frank. Frank alikuwa apokea simu. Frank akaja akanitumia message eti mimi nimecancel kuimba na wewe. Mimi nilimwandikiaga tu kwanza kazi ni ya kwako. Ikawa imeishia hivyo. Kwa siku zilizofuata Wizzy akaenda kuongea na meneja yangu, meneja yetu mwingine MD Kebo. Sijui Aratoni, sijui Aratoni, sijui amezarau After, sijui Aratoni, sijui anasema After ni wanafiki na nini na nini. Alafu atukongeaga hivyo vyote vitu. Akamtumia Gabriel Mboto. Wakaongea vya kwao. Kuna group ambayo ilikuwa imeisha creatiwa, yani walikuwa ishaitengeneza, wakani left kwenye ile group. Mimi nikamfuata ni Bobo nani boss. Nikamwambia mbona kuna vitu ambavyo sivielewi, inakuwaje mbona mmeni remove kwenye group? Kwa hivyo vitu vyote vikawa vimeenda hivyo. Tumekaa siku kama siku 5 hivi. Nimekuja kusikia Kamdomo ipo mtaani, washaiposti. Nikasema watu washikaji hapo serious sana ni. Nikampigiaga meneja simu hiyo Kebo, nikamwambia oh vipi mbona kuna vitu ambavyo mimi sivielewi inakuwaje? Eti Wizzy alisemaga hivyo, nikamwambia huo sio uongozi. Nyinyi kama ni wa viongozi kwa nini mnataka kuendeshwa na msanii? Nyinyi kama nyinyi ni viongozi kwa nini usinipigie mimi simu na umpigie Wizzy simu tuje tuzungumze na tujue tatizo liko wapi? Nikamwambia huwa mimi mwenyewe nikamwambia huo sio fresh, yani mnakuwa mnafanya vitu vingine yani kinafiki yani sasa. Kwa mimi nikaamua tu nika nime cancel. Yeah, nika nimeachana na hivyo vitu. Kwa mimi mwenyewe nikaona sasa kuna maana gani mimi kukaa After Brand? Hakuna maana yoyote kwa sababu tumekaa pale, unajua sisi ni watu ambao tumevumilia sana pale bro. Tumevumilia sana pale After. Kuna kipindi After hapa ilikuwa imeyumba yumba hapa. Kipindi Juma alikuwa bado hajasupport tena, maana Juma ndo alikuwa support kipindi hiki. Kipindi Juma alikaa kimya hivi bro, hakuna kazi yoyote ambayo ilifanyika. Na kipindi Wizzy ipo kule hakuna kazi yoyote lakini tulivumilia. Tulivumilia tu, mimi mwenyewe nilivumilia nikakaa, akasema basi mimi nitaenda wapi na kati kundi langu ndio ile group yangu ndio hii. Lakini mwisho siku nikaja kuona kwamba chochote ninachokifanya kwao hamna shukrani yoyote, unaelewa eh? Pia si pia na sisi tuna majukumu mengine. Kwa nikaamua tu mimi mwenyewe nikafanyaje, kuna vitu pia tuka tumevicreate, nikawa nimefanyaje? Mimi mwenyewe nikawa nimejitoa after. Yaani mimi nimeshajitenga nao kwa njia nyingine. Yaani mimi nataka nipambane mimi kama mimi kwenye channel yangu sasa ya Aratoni. Tuko hivyo. Majuzi juzi hapa nilikuwa nipo sehemu nipiga zangu tungi nini fresh, nimekuja maskani. Niingia Ede. Natoka sehemu fulani naingia hivi. Wizzy akaja akanivamia. Akaja akanivamia pale, yani siku hiyo mimi kwa sijielewi, yani nilikuwa nimepiga tungi fresh.
Kwa sijielewi, jamaa amekuja pale kaanza kunikaba shingoni. Ilikuwa usiku mida kama saa 1 saa 2 hivi. Kaanza kunikaba shingoni pale nini sijui, akaanza kuniambia mimi nishazoea na nini. Sasa siku ile mimi nilikuwa sijitambui, yani hata ile kujitetea sina. Yaani mimi naweza kuonyesha mpaka kovu hizi hapa. Kuna kovu kovu hapa jamaa ananifinya kabisa mpaka. Sasa siku ile kuna watu wengine pia wakaja kamuamua, maana siku ile nilikuwa mimi sijiwezi yani. Ila kuja kusikia sasa maumivu ilikuwa ni asubuhi sasa. Mwili vipi inakuwaje? Ndio nikakumbuka. Yaani ndio nikakumbuka, jamaa mbona kuna muda alinivamia huyu jamaa. Nahisi kwamba kuna matukio mengi Wizzy waga ananifanyiaga, lakini waga nakausha nini, ni kuona kwa sababu ni ile familia, lakini vitu vingine pia vimezidi, yani vimevuka sasa mipaka. Yani kuna vitu vingi sana ashanifanyia vimevuka mipaka. Na hiyo tukio pia alifanyaga kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nipo sijielewi. Lakini sasa hivi nahisi kwamba familia zinataka zikutane na wacha wamemkanya katika familia yake. Acha na mambo kama light kwamba siku ile mngesikiaga tu watu amekufa yani from nowhere yani kwa vitu ambavyo havieleweki. Kwa kuna vitu vingi tu jamaa waga ananifanyia, ya ndio hivyo.
Imekuwa ni vita ya kimuziki, mmeachana na vita ya kimuziki, imekuwa ni vita ya serious sasa.
Yaani mimi sielewi kwa sababu mimi sinaga vita na mimi na yeye tupo group moja. Yaani vita ya nini? Mimi na yeye ni ndugu kwanza. Mimi na yeye ni ndugu. Alafu mwisho siku anakuwa anafanya vitu vingine kwa kutokujielewa yani. Yeah.
Sorry. Na umesema kuwa kuna vitu ambavyo mliongea na Brother Bennett, hela ikatumwa nini mkapanga mwingie studio. Nataka nifahamu ilikuwa ni ngoma gani ambayo mlipewa idea ya ngoma gani labda.
Idea Bennett alikuwa ameituma, maana alicreate hadi group kabisa ya mtu nne. Mimi, yeye, Wizzy, Frank Show pamoja na Bennett. Akawa ametoa idea mle. Lakini na sisi wenyewe walienda kutengeneza idea yao nyingine. Mimi sijui, niliona tu clip, sijui kama imeventura kama nini. Sikupenda kuvifuatilia sana kwa sababu vikunichukua muda. Mimi nilikuwa niko busy na mambo yangu mengine. Mimi nilikuwa busy na create vitu vyangu vingine tofauti na hivyo. Kwa hiyo sikupenda kuvifuatilia sana. Yes.
Unamaanisha ile collaboration ambayo mmefanya na Biguru na Aratoni alikuwa anahusika ndani.
Yeah, ilikuwa takiwa mimi niimbe kwenye ile nyimbo, lakini figisu zao wenyewe ndo wakawa wamecancel.
Ila unavyohisi chanzo ilikuwa ni nini labda mpaka akafikia kuanza kutoa kauli kama na hizo, ama akafikia mpaka kushika shingoni na ikafika time mpaka akatoa verse yako ya kamdomo?
Mimi sijui, nafikiri kwamba nishakwambia, yani hakuna tatizo lolote lile. Yani unajua maamuzi ya mtu ndo hivyo. Vile mtu ambavyo anavyojituma tu afanye. So, unajua kuna mtu anaweza kaja tu akakuchukia from nowhere, yani hakunaweza kuwa tatizo au la nini. Unakuta mtu anakuchukia tu. Kutokana na jinsi wewe jinsi ulivyo. Unaweza
Yeah, umesema kuwa una verse ya kamdomo rough na nataka tusikie kidogo tu verse ambayo umejitapa wewe kama Aratoni.
unataka usikie tu.
Nataka nisikie Aratoni on this one, nataka nisikie ile verse.
Ipo mbona ipo? Sema tu simu yangu ipo charge yani. Ipo, sipo nayo ipo charge. Ipo. Yes.
Na umesema kuwa uwezi ukajua kama chanzo ni nini na mtu anaweza kukuchukia tu from nowhere tu kabisa.
Inawezekana. Yani unajua kwamba mimi ni mtu kwanza sinaga shida na mtu sana. Na nahisi kwamba mimi sinaga zile sifa sifa za kugombana gombana na wenzangu wasanii wala tuwekeane mabifu wala nini. Mimi waga mtu yeyote waga nishigi naye vizuri. Fresh. Na ndio maana mimi utajikuta hata kuna watu wengine pia wanasema huyo dogo waga yuko fresh yani iko peace. Lakini tukisema Wizzy Gang sasa hivi ana matukio kibao unajua. Ana matukio kibao ijapokuwa wapo watu ambao wanaishi nao vizuri, wengine safi, lakini wapo wengine pia lazima atamzungumzia. Ijapokuwa binadamu akamiliki ndio, lakini kwake imekuwa ni too much.
Too much. Kwani mbona si waga tuoni matukio? Kwa nini waga mnataka kuficha vitu vyake sana? Ama ni mnamchukulia ni mwana sana ama vipi?
Mimi unajua nilikuwa nachukulia ni familia yani. Nilikuwa nachukulia ni familia. Mimi ningekuwa ni mtu pia wa kuona vizungumzia hivi kwenye media ingekuwa ni toka zamani. Sema tu mabosi Juma alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutushauri. Juma ni mtu ambaye pia alikuwa anapenda sana kutushauri. Yaani alikuwa anatuweka chini, atupigia simu, anasema wewe vita ni nini? Kaeni chini mtengeneze, mwanze kutengeneza mangoma tuingie mjini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Juma alikuwa anatukataza, anatushauri, yes. Maana mimi katika mabosi wangu wengi wote yani tuseme ambao naongeaga naye sana waga ni Juma. Yes.
Sasa hivi unashikana nani mkono? Maana nasikia kama una collaboration na Dick Real.
Yaani na collab na
Nasikia kuwa una collaboration na Dick Real.
ya ndio, so ni tu nahisi kwamba naweza nikawapa watu burudani.
Watu burudani. Au sio? Kwa tusahau Aratoni kwenye After All Brand mazima moto tena.
Mimi siwezi nikarudi bro. Yaani inaweza kuwa ni dharau yani. Mtu anakufanyia vitu vya kipumbavu namna ile, alafu mwisho wa siku tena unajikuta urudi pale. Mwanangu hamna, hii itakuwa hivi na mimi najipendekeza yani. Yes.
Unaweza kuambia nini watu wanakutazama, tutegemee kitu gani kutoka kwa Aratoni on this one?
Ami kikubwa tu wazidi tu kunishika mkono.
Yeah, mi sasa hivi ni mtu ambaye nishatoka After All Brand, sasa hivi Aratone anataka kupambana peke yake. Wapo watu wanashika mkono pia, soon mtakuja kujua bosi wangu. Yes, na kazi itaendelea kama kawaida. Yes.
Kwa nini usituambie boss wako sasa hivi tumsikie tu tunamjua anashikwa na fulani sasa hivi R Tone?
Hamna, kuna vitu bado tunavipanga tu, vikikaa sawa fresh mtamjua.
Sio.
Yes.
Asante sana.
Okay.
Bana, ulikuwa nami tu hapo ziara Mr. Kabrandi Kadogo, alikuwa na Tone ametuambia mengi kuhusiana na story yake ya After All Brand. Aliishi kwa ugumu sana. Sema ndio hivyo maisha, na sasa hivi ameshatoka After All Brand anafanya peke yake. Na kama ni first time like comment, comment zaidi. VibrationsTv. Asante.